Nakupea kila kitu. Ni nini unanisaliti unachukua vitu kama sijui unapeana?
Sasa nakusaliti aje na yeye hata
Mi naleta vitu kama hizi hapa nikijua bado kuna vitu tuko nazo hapo kumbe wewe ushapeana.
huyu bibi yako hata ameharibu kila.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Ndio maana nimeweza kuwaleta mahali hapa juu nilikuwa nimeshafanya mambo yangu, ndiposa bwana ya Beki aweze kukuja mahali hapa. Unakumbuka nilimwambia aweze kuleta ile title deed hapa, na nilishaangalia katika kioo yangu nikaona ameamua kujileta yeye mwenyewe, hataki nimpe adhabu nyingine. Ameamua tu kujileta yeye mwenyewe aweze kurudishia Beki juu amekuwa akitaka kujificha, anaona already nimeshamuona, akifanya ile anaona already nimeshamuona. Sasa yeye mwenyewe anajileta mwenyewe mahali hapa juu nilikuwa nimeshafanya kazi yangu ule wakati mwenye tulikuwa huko already nilikuwa nishafanya mambo yangu, na anaenda kufika hapa kwa saa hii tu.
Okay. Daktari anasema ukifika.
Na ndiye amefika.
Wewe Frank unafanya nini hapa?
Bro, mimi hata nimechoka na haya mambo. Shamba hata nilishapeana.
Hukuniambia unakuja huku. Ati?
Shamba hata nilishapeana mimi.
Shamba gani?
Shamba yenye tu ulinipea pesa nikanunua huko nilipatiana. Juu ile
Umepatia nani?
Nikiangalia katika kioo changu pia anafuatwa nyuma na mmoja wa wale maside chick wake.
nilishapatiana kwa beki.
Ati?
Huyu tena amekufuata. Huyu amekufuata tena.
We, ni nini?
I command you to stand in the name of Jesus.
Haya. Daktari, kumbe kuna mtu alikuwa anamfuata huyu side chick.
Alikuwa amemfuata na ndio maana nimemsimamisha hapo asiweze kuenda, ndiposa aweze kusema yeye mwenyewe alikuwa anamfuata kwa nini na alikuwa na mpango gani
Wa?
Wewe unanifuatia nini?
ndio aweze kukufuata. Haukujua ama amekufuata, lakini mimi nilijua anakufuata.
Kwa nini?
Atakuelezea yeye mwenyewe sababu ya kukufuata juu already mimi najua sababu.
Wewe unanifuatia nini? Wewe unanifuatia nini? Mbona unanifuata?
Ningeomba ukuje hapa,
Hii story tulishamaliza ama mbona unanifuata?
enda tu mpaka mahali pale ujue huwezi toroka tena.
Unajua daktari, mimi hizi story nimechoka nayo. Huyu sasa ametoka wapi na unanifuatia nini?
Nilikuwa nataka hizo mali, hizo ndo nilikuwa nataka.
Mali gani?
Hapana, alikuwa ameniambia anataka kuishi na mimi milele. Hizi ndo nilikuwa nakujia.
Ni zako unakujia, kwani ni zako?
Hapana, ulikuwa umeniambia unaishi na mimi, nimeona ni kama unataka kunipotelea, kunipotelea.
Siwezi nilisikia uko na bwana wewe.
Ah, lakini hadi kama ni hiyo iliisha. Hii ndo nilikuwa nataka na ndio maana nimeona na si unataka kuniacha, si nimeona unataka kuniacha.
Wewe ni mwenda wazimu. Sasa ulikuwa unanifuatia nini?
Na mimi hauniachi mpaka unigawie kitu, unigawie
Ulikuwa unataka kunifanyia nini hata ukinifuata?
Hey, dem, unataka mali yangu?
Nikugawie nini?
Mimi sikuwa najua ni yako. Excuse.
Unataka mali yangu?
Nikipatana na yeye nataka hii. Unaona hii ndio nataka na sitoki.
Aya, sasa basi utaipata.
Na ndio nangojea.
Yaani uko sure unataka mali yangu
Sasa
Na ndio nangojea.
wewe?
unajua mimi hizi drama mimi nimechoka nayo.
Huyu ni nani?
Siku by the Angie, mimi hizi drama mimi nimechoka nayo.
Na ndio nataka.
Hand over my property to me.
Ah, wewe pia usiniambie kitu nafanya. Si mimi mwenyewe niliamua kuja hapa.
Me, I just want my property.
Si mimi mwenyewe nimeamua kuja hapa.
Just umeambiwa yes na your side chick amekufollow. Anataka hiyo mali na yeye pia.
Angie.
Sasa nikuulize, umejuaje anakuja hapa?
Hand over my property.
Nilikuwa na sijamfuata saa hii. Nimemfuata kitambo juu alianza kunipotelea potelea tu hivi. Sasa leo ndo nimejua. Nimemwona wasichana fulani leo ndo anazileta nikamfuata.
Sasa wewe unanifuata wewe peke yako, sasa unadhani unaweza ninyang'anya hii kitu?
Haujui vile naweza fanya? Hai?
Unajua nyinyi, na ndio maana mimi sahii hata nilisema Angie, mimi story ya wasichana mimi sahii sitaki.
Ukini yangu utapata.
Sasa huyu ananifuata ananifuatia nini?
Yangu utataka.
Hawezi kukunyang'anya, lakini ni mimi ndio nimekusaidia ukaweza kufika mahali hapa ukiwa salama.
KIMEUMANA.
Alikuwa anakufuata ndio aweze kujua mahali unaenda. Juu already alikuwa ameshaongea na groups ya wanaume wenye walikuwa awaelezee mahali huko ndiposa wakunyang'anye hii. Sasa
Like
Wanaume
ni mimi tu,
seriously?
mimi wakuja waninyang'anye?
mimi ndio nimekufikisha mahali hapo ukiwa salama, na ungeondoka tu kwa barabara uingie mahali pengine, angekuletea wanaume wenye walikuwa wakunyang'anye hii.
Daktari. Daktari. Unajua mimi nimeteseka sana kwa mkono yako by the way. Watu kama hao ndio watu sasa unafaa kuwa unapea adhabu yako.
Hizi ni nini? Huyu ni muuaji huyu.
Si muaji, ni mali nataka.
Na ni muuaji na ni mali zako.
Ni muuaji, mali
Wewe unajua
Ni hii nilikuwa
unataka.
mali hizi vitu zilitoka.
nataka. Hii ndio nilikuwa.
Hii mali unataka, unajua mali ilitoka.
Ni yako na
Yeye ndo anajua.
Mali unataka ya nani?
Hii sijui mali lakini ndio nataka. Alikuwa ameniambia anataka kuishi na
Yaani unataka mali
daktari,
mimi.
yangu.
mi hizi mambo sitaki. Mimi mwenyewe nimekuja hapa nataka tukae hapa.
Aishi na wewe na uko na bwana.
Mimi nataka hivi daktari.
Aishi na wewe aje?
Jua mbona yeye alikuja?
Mi sikia we nyamaza.
Mbona yeye alinitaka? Kama sasa hakuwa anajua na uache kunishautia hizo ndo nataka.
We si nyamaze wewe. Na tutakosana na wewe.
Kama ungenigawia,
Wewe kwanza wewe ni mhalifu.
Kwani uridhiki na mume wako?
singekuwa hapa jamani.
Hey.
Hey, we James.
Wewe nataka yani nataka
What have you turned into?
Daktari,
What are these?
capital letters nataka.
si unisaidie. Mimi nimechoka na hizi vitu.
Ni nani
James, what are these?
Wewe si
sasa?
Uelewe.
unyamaze. Unaniuliza what are these hizi?
Hey.
Wewe unadhani mimi nimekuja hapa kupenda kwangu? Mimi mwenyewe nimekuja hapa nimalize hizi vitu, mimi
Then hand over the things.
Mtu mwenye amenifanya nifike mahali hapa ni kwa usaidizi wake ni Beki.
nimechoka na hizi drama.
Yeah.
Na sasa kama unasikia mimi nafuatwa nataka kuuliwa juu ya hizi vitu kama hizi.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia Beki.
Si ni watu wako?
Si wewe unataka kunipotea?
Si wewe ndio uliingia kwa
Hey.
Hakuna kitu mbaya yenye
hiyo?
Ni watu wako.
ingekufanyikia.
Eish.
Nimekuleta ndio ufike salama ndiposa uweze kuniletea. Hili tu ndilo la muhimu sana, ndilo yenye
We?
Mimi huyu
limenifanya nikuje
Ndio
anihusu na
nikushikilie
umejifanya hayo yote.
simjui.
barabarani.
Mimi anihusu na kwa sasa mimi simjui.
Haya.
Ai.
Yeye na wale wasichana wengine wote, hata huyu mimi simjui. Mimi na ndio maana mimi nimeamua kuleta hii nyamaza.
Unijui, hata mimi sikujui. It's okay. I'm happy for you not to know me.
Nimekuramba.
I'm happy.
Hey.
And I really appreciate that.
Wewe naona unaongea sana na wewe ni wa kusaidiwa.
Nimekuramba.
Wewe uko na kitu yako wewe, si nikusaidie.
She is my sister.
Yangu.
We, sitaki hizi zote,
Daktari, wewe usiniongeleshe hii haikuhusu.
Uko na mdomo.
nataka kitu yangu.
Wewe naye hata unijaribu.
Na wewe
We, ni
Wewe
nyamaza, uko na
nini wewe?
umekuja
mdomo.
Ulikuwa akinitafuta, ulikuwa
wewe hapana.
Tulie, uko na mdomo
nyamaza, hii si yako.
Unataka kitu si yako.
sana.
Tumalize hizi vitu, mimi hizi nimechoka na drama.
Tumalize kwanza, mnipatie yangu.
Wewe daktari,
Yangu muachwe hapo, mimi ninataka yangu.
Okay.
unataka yako gani?
Okay.
Mine, hadi naweza ongea kizungu. Mine, I want my property, my half property.
Hey, your property.
Unaona hiyo property yako
Hey, my God.
Uliniambia utaishi na mimi?
Hey.
Unaona hiyo property yako?
Unakumbuka ukiniambia unataka kuishi na mimi?
Huyu msichana anaongea aje? Unaongea aje?
Ulikuwa. Si uliniambia unataka kuishi na kwani ulikuwa unajua?
Unataka niishi na wewe na bwana wako? Sumeolewa?
Si hadi wewe ulikuwa umendanga, nilikuwa
Sumeolewa?
Yaani unasema unataka my property.
najua uko na bibi.
You want to turn my
Nilikuwa najua uko na bibi.
Enda.
property into yours.
Mimi nimechoka, mimi nimechoka na hizi
Like seriously?
Sitaki yako, I want my own, si yako.
vitu by the way.
Okay, then
Nimechoka na mimi sasa
Sijasema yako. Ndio maana sikuongeleshi,
it's fine.
nimechoka hata sitaki hizi maneno
Fine.
nataka ya huyu.
Then let
zao watu.
Umesikia nikikuongelesha?
him hand over mine, then akupe hiyo yako.
Wewe umesikia nikikuongelesha? I don't want to talk to you jamani.
Then wacha anipe
We,
Atie beki yake muachwe
zangu, then
nataka wewe.
na yeye.
upate yako. Akupe zako, akishanipea zangu.
Hey.
Sawa, hiyo ndo nataka.
Okay.
Mimi bora nipate yangu.
Mr.
Mimi nimechoka na hizi mambo.
Mr.
Mimi nabishana na wanawake kila siku.
James, I think, excuse me.
Mimi kwa saa hii nafanya kupeleka kazi yangu haraka haraka, na juu sitaki mtu yeyote mwenye anabishana na mimi. Na juu huyu anafanya kazi yangu kukua ngumu na nataka kukamilisha kazi yangu, anazuia chenye ambacho nilikuwa nagojea kiweze kufika hapa na kupea adhabu, adhabu yenye utafurahia kwa maisha yako. Juu saa hii nakufanya ng'ombe na utakula nyasi mpaka saa yenye nitakutoa katika hiyo adhabu.
Akule nyasi. Akule nyasi.
Na ni katika jina la Yesu nakupa adhabu.
Huu ni mwizi. Huu ni mwizi.
Katika jina la Yesu nakupa adhabu.
Huu ni mwizi.
Katika jina la Yesu, na ukule nyasi mpaka saa yenye nitakufanya utoke katika hiyo hali, ndiposa uache kufanya kazi yangu ikuwe ngumu. Si yuko hapa tena kuharibu muda, niko hapa nikamilishe kazi ya Beki ndiposa niweze kufanya kazi nyingine.
Mo.
Huu ni mwizi.
Mwizi? Mwizi. Sasa hii unaita side chick wako mwizi.
Wala ulikuwa nao kwa kitanda hukujua ni mwizi.
Yaani side chick wako, babe wako mwenye ulikuwa unapenda, sasa hii unamuita mwizi.
Hukujua ni mwizi.
Wacheni kuongea hivi.
Simkuja hapa tumalize.
Ai, nyamaza.
We pia nyamaza.
Si eti ni nyama.
Naongea nini?
Nyamaza. Wacha huyo nini wake akunywe.
Simkuja tumalize hizi vitu, mimi nataka.
Hata you are even not remorseful. Your baby eating grass.
Remorseful for what? Remorseful for what?
Your baby is eating grass.
Who is my baby?
You can't even feel remorseful.
Ule ulikuwa unafurahia huko unajua ni mwizi.
Hey, Jesus.
Very stupid. Wewe mwanamke, you are very stupid.
You are the one who's very stupid.
You are very stupid.
You are the one who is very stupid.
Ukisema sister yangu ni stupid.
Wewe na huyu sister yake sister yako mwenye hizi zao, you
Your stupidity
Hauko
people are very stupid.
is on the other level.
najua wakati ule mlikuwa mna enjoy kwa kitanda.
Sister yako ni maskini na wewe ni tajiri. Wewe huoni hiyo?
Mimi nani maskini?
Na ni nyinyi ndo mmemgeuza hivyo.
No.
Alafu unajifanya hapa wewe unampenda,
Sister yangu akiwa na pesa hata mimi niko nazo.
Ni nyinyi ndo mmemgeuza hivyo.
unampendea nini? Hebu kuja
Huyu sister yake hata
Nye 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 nye.
tumalize hii.
Sister yangu akiwa na pesa hata mimi niko nazo.
Kabisa.
Tisha kila kitu.
Kwani
yeye hata ni kuharibu tu.
Hatukuhurumii.
I want everything.
Hatukuhurumii. Anasema ni mwizi. Wakati ule ulikuwa na enjoy hukujua ni mwizi.
Ngoja.
Every details of my property I want.
Unapiga kelele. Unapiga kelele. Sawa.
Sister yangu akiwa na pesa hata mimi niko nazo.
Frank, unafanya nini?
Mimi nilikuja kuconfirm umeleta vitu zote na umesafisha jina yangu, kila kitu imekuwa sawa juu Nilikuwa na stress, wewe umejua stress yenye nimepitia kutoka last time hadi saa hii.
Hujanijibu bro.
Mimi nimekuja hapa ni confirm
Unafanya nini hapa? Una confirm kama nani?
umeleta documents zenye ilikuwa imehusika na vile
Una confirm kama nani?
Eh.
tulipatia na kila kitu. Yaani niko free.
Kwani sasa hivi unatembea na hawa mama?
Nilikuja kuconfirm niko na free. Niko free.
Uko free sasa hivi unatembea na hawa mama?
Sasa nimepatikana kwa mkono ya daktari nilipoenda kumregeshea shamba lake vile
Haizi ponyoka.
Shamba
nilimwahidi.
Oh.
gani umeregesha Frank?
Ile shamba nimeregesha bro.
Shamba yangu
Shamba gani
Ilikuwa
nimepata.
umeregesha?
inaniletea shida sana.
Ungemwonyesha document.
Shamba gani?
Ile ya huko yenye tulinunua huko.
Hiyo document iko wapi?
Nani amekwambia urudishe?
Eh,
Wewe uone mambo
Na
si shamba ni langu.
ilikuwa imenilemea.
we wanawake wanakuanga wamekulemea akili bro.
Kaki huyu mtu anaongea aje? Songa hivi.
Si kunilemea akili.
Mbona wanawake wanakuanga pressure gani?
Daktari ameniwekea pressure kila mahali. Daktari amenifanyia mambo
Si wewe ungesema
Hello Mr.
yenye hata sikuwa naelewa.
Husband, shamba langu nimerudishiwa. For your own information. Shamba langu lenye ulipea Frank, it's now on my hand.
sasa wewe Frank.
What?
So, what I need from you
Sasa ningefanya nini? Ungefanya nini?
Sasa ungefanya nini aje?
is the property of my house.
Si ungekataa? Ungefanya, si ndio mimi mwenyewe nimeleta.
Eti ningekata.
Eh, umeleta.
Na wewe umefika hapa aje we?
Si mimi nimekuja kuleta hizo wewe hizo
Si hata yeye ameleta.
Hivyo hata mimi ndio
ngoja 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 ngoja
Oh.
Hivyo umeleta ndivyo alileta.
ngoja. Hiyo shamba wewe ulijipea?
si nilinunua, sio kujipa.
Ulinunua wapi?
Si nilinunua huko tu penye nilinunua bana.
Uko na pesa ya kununua shamba wewe Frank?
Sasa ningefanya nini? Hii shida yote yenye imeletwa na daktari we uoni?
Nakuuliza uko na pesa ya kununua shamba?
Unajua hivi vinyu mmefika hata mi hivyo ndio nilifika. Hata mi sijui nimefikaje.
Mimi nimejileta hapa. Nimejileta hapa juu nimechoka na hizi vitu zote, nataka nirudishe hizi vitu, mimi nibaki. Nimechoka na maneno za huu mama.
Hivyo hata mimi nilijileta hivyo, hata mimi nilijileta hivyo tu.
Huu mama ndio mchawi kuliko mama wote.
Oh, sasa mimi ndo mchawi.
Nyamaza.
Mimi ni mchawi. James,
Wewe
Hivyo hata mimi
sasa unaniona kama mchawi.
Na ni mali yako.
nilijileta, hata mimi nashangaa litoka na wapi.
Ni mali yake.
unajua mi unanishangaza.
Hey, my God, oh, my
Ni mchai na ni mali yake.
Mi unanishangaza.
God, oh.
Hata mimi nashangaa litoka na wapi. Hata mimi sijui hivyo vile ule uelewi
Ngoja.
Yaani sahi James
hivyo hata
Ona
anaweza niita mchawi.
hivyo hata mimi
Hadi nashtuka,
Usinunue dera
sielewi.
kila kitu
basi uvae.
Yenye ningependa kuwafahamisha,
kwa na kila kitu yako.
Bado
Usinunue dera uvae juu
Hakuna haja
bado
sasa ushaamua kuwa
unitusi.
sijapata.
mwanamke.
Hakuna haja unitusi.
kuna kitu moja yenye ningependa kuwafahamisha
Hata wewe hakuna kitu
Usinunue dera uvae juu sasa umeamua kutembea na wanawake.
zaidi. Sikia niongee kwanza, na nikiongea mnanyamaza na unanisikiza. Kuna jambo moja ambalo ningependa kukufahamisha sana. Hapa hakuna nguvu zozote zile za kiuganga zenye zinafanyika hapa, na usijaribu kumuita tena mchawi juu ni nguvu za Mwenyezi Mungu zimeweza kufikisha hii kazi mahali imefika. Usijaribu tena kutumia hiyo neno ya uganga ama nini ama nini, uweze kumpa heshima hivyo tu, kama hutaki tukosane
Juu mimi ndo nimefanya umekuwa hivyo
Nipatie nani
na wewe.
venye uko.
daktari, nakupea heshima yako daktari. Nakupea heshima yako wewe.
Lakini pia ulimit maneno yenye unaongea na usijaribu kuongea maneno ya mchawi.
Hapana, mambo ya Beki na yangu tafadhali wachana nayo daktari.
Basi usimuite mchawi mbele yangu juu mimi niko hapa, na angekuwa yeye ni mchawi ningekuwa nimeshaona katika kioo changu.
Mimi nakupea heshima yako. Zile hizo tabia zenye alikuwa anafanya za kuzaa na ndugu yangu, hizo si ni uchawi?
Si uchawi,
Nilikuwa drugged na hiyo
Hizo ni vitu za
si
ilishapita.
uchawi ama hizo ni tabia gani?
uchawi. Mtu ukosa na akishakosa ameomba, alikosa na akaomba msamaha, na angekuwa mchawi, angekuwa mchawi.
Hizo ni tabia za uchawi. Msamaha gani unaomba ukiwa umezaa na mtu?
Na usinifanyie hivi, mimi wasionyeshewi kidole.
Nimekwambia nakupea heshima yako daktari, nakupea heshima yako kwa sababu mimi nimechoka na hizo adhabu zako, nakupea
Usinionyeshe kidole tafadhali,
Baby, Beki naye
heshima yako.
na usimuite basi mchawi.
ameleta kitanzi na mashida kwa hii familia.
Angekuwa ni mchawi ningekuwa nimeshaona hilo katika kioo changu.
Amen.
Usijaribu tena kumuita mchawi.
Mimi Angie, mimi mwenyewe nimeamua kujileta hapa leo. Mimi kumbe hata wakati nakuja hapa mwingine pale ananipangia anataka niuliwe kwa barabara juu tu ya hii Kenya mimi mwenyewe nimeamua kurudisha. Sasa mimi Kenya imefanya nikuje hapa Angie, nataka tumalizane hapa. Mimi napatia Beki, hii ni title deed ya hii nyumba mlienda jana, hii nyumba haijakamilika. Sawa?
Ndio.
Na mimi nilimwachia ile nyumba. Nyumba ya kwanza, nyumba yetu. Hii nyumba ingine ambayo haijakamilika pia nimemwachia na ndio hii nimeleta documents zake hapa. Naomba tafadhali tuwachane.
What?
Mimi nibaki Kenya, mimi nitabaki nayo, nibaki nayo kwa sababu hata mimi si nilimpa mtoto.
Ubaki na nini? Ubaki na
Nyamaza, naongelesha Angie.
It's like you are faking it.
Ona, wacha ni reason na mtu ako na akili tafadhali. Wacha ni reason na mtu ako na akili.
Okay, mimi sasa sina akili. You will reason with me because those hizo mali ni zangu.
Nyamaza. Nyamaza.
Na una akili.
You'll have to reason with me first.
We kaa
Mimi
Na nasema una
chini.
mwenye sina
akili.
We na wewe ukae chini wewe.
akili, you will have to reason with me.
Unasema hana akili na hizo mali zote ulikuwa nazo ni zake.
You'll have to reason with me.
Na hana akili.
Mimi nataka nipeane hizi. Wewe si unyamaze.
Wewe uko na akili, ulikuwa
Tafadhali we na nyamaza.
Wewe hauna hata chochote.
Nyamaza.
Wacha kukuja kuharibu kwa wenyewe.
nyamazi.
Wewe ndio unyamaze.
Nyamazi ati kwa wenyewe.
Wewe
Hapa si kwako.
Ati kwa wenyewe.
ninyamaze aje?
Huyu ni sister yangu.
Sasa unakuja kuharibu
She's my sister.
Unaona, nikitaka
boma ya wengine na wewe.
Na haribu ya nani?
kupigana, ona.
Beki arudi,
Umekuja kuharibu boma ya
Hapa sikia,
Beki
wengine.
sikia, sikia.
arudi.
Oe, Mkitaka kupigana mpigane juu
Arudi aje sasa?
Arudi.
hata mlikuja pamoja.
Ambia huyu mzee wako kipara huyu atoke hapa.
Mvalisheni skirt junikani msichana mwenzenu mpigane. Mimi acha nipeane documents zangu.
Sasa wewe ndio ulichoose rafiki wa skirt.
Wakati ule ulikuwa unampea pesa ulikuwa unajua ni msichana.
Wacha mimi nipeane documents zangu niende.
Uende?
Sawa? Angie, kenye mimi nitabaki nayo hata mimi na deserve.
Kila kitu. Kila kitu.
Kwa maana mimi ndo nimekuwa baba hao watoto. Mimi ndo nimelea hao watoto. Mpaka huyo mwenye alienda kazaa nje na ule ndugu yangu, hao wote ni wachawi.
Baba ya wasichana.
Pole daktari.
Baba ya wasichana.
Hao wote mimi nasema hao wote wako na tabia za kiuchawi. Wameenda wakazaa nje, si ndio? Mimi nimelea pamoja na msichana wangu, my daughter. Mimi ndo nimewalea. I've been taking care of all those properties.
Hey.
You've been
Sawa?
Kwa
Hizi vitu
taking care of everything.
nalea.
zote ningekuwa mimi ni mtu irresponsible venye wanasema, hizi pesa hata wangepata hata moja, hata nyumba hata moja wangepata.
Excuse you.
Hatungejua kama si daktari.
Sizebu nyamaza. Sizebu nyamaza.
Unajua hizi vitu si zako,
Let me talk with this man.
Hatungejua.
hauna chochote, hata mtoto hauna.
Hey.
Wewe hata kama ni kutetea
Nyamaza niongee na huyu bwana.
Hata wa kuzaa nje hauna.
dadako, sio kuharibu kwa wenyewe, sio kuharibu kwa
Wewe. Hapa si kwako na
Na mnajua
wenyewe na wewe.
wewe.
mlinifanyia.
Hapa si kwako, nyamaza.
Mngekaa na mnajua kile mlinifanyia.
Na hata yeye hapa si kwake.
Nyamaza, hapa si kwako.
Hata yeye nyama.
Nimesema unyamaze, hapa si kwako.
Sinyamazi.
Wewe naye hapa ni kwako.
Hapa si kwako, nyamaza.
Wewe usinilete,
Mnajua kile mlinifanyia alafu naniambia ninyamaze.
Hapa si kwako.
usinilete beki. Wewe.
Hapa si kwako, nyamaza. Ona wewe. Unasema umelea watoto.
Unaita nani wewe?
Melea watoto gani?
Kwani wewe ni?
Watoto
Unaita nani wewe?
Wewe ni?
gani amelea?
Unaita nani wewe?
Hao walikuwa wanakunywa
Wewe ni? Ah,
Unajua.
madrugs.
mimi usinipige.
Sijaribu kuchapa sister yangu.
Unaita nani wewe?
Sijaribu.
Usinipige mimi.
Nipe heshima zangu wewe.
Heshima gani? You don't deserve any respect from me.
Angie, tumalize hii kitu tuende. These are the
Atumalize.
Sasa kama unapeana documents.
Nyumba? Magari?
Yeah.
gani?
Nataka magari zangu.
Gari bado hujarudisha.
Gari bado.
This is the last thing I'm giving.
Nataka magari zangu.
Sikudanganyi. This is the last thing,
Nataka magari zangu.
Magari.
this is the last property I'm giving you.
And we don't work like that.
Everything else yenye
When I was working my ass out, I was working my ass out,
And I want to assure you that I want to assure you that
yeah,
trying to provide for you.
is not the last thing.
umezoea kuwork your ass hadi kwa ndugu yangu. Kazi yako ni kuwork your ass.
Nyamaza, na nimesema saa yenye naongea unanyamaza unasikiza.
Okay.
Umezoea kuwork your ass.
I was working my ass
Bwana
Una work your ass.
out and feeding you with that money.
James, nimesema saa yenye naongea mnanyamaza mnanisikiza. Juu sitaongea mkiongea. Mnanyamaza mnanisikiza. Na kutaka kukuambia hivi, hili sio ati ni kitu ya mwisho yenye unaletea Becky. There is something else remaining. Lazima umpe gari yake. Hiyo tu weka katika akili yako. Si ati hilo ndio umeleta ya mwisho.
Daktari, niko na swali. Acha tu nikuulize swali. Sasa mimi kama baba yao watoto, hizo miaka zote mimi nimekaa nikilinda hizi mali zote.
Baki nothing.
So mnataka kuniambia mimi I don't deserve anything?
Daktari, I picked
Familia yako yote ilikuwa kwa mikono yako.
Si mimi ndio nimewalinda mpaka.
Na ni wewe ndio umefanya hayo yote yakafikia mahali hapa. Juu ungeendea bibi yako airport na angekupata na yale mambo yenye amekupata nayo, ungekuwa bado ni wewe kichwa katika hiyo familia.
things wouldn't have been this way.
So wewe ndio umejaribia familia yako na mikono yako mwenyewe.
Ni mwiba ya kujidunga.
Daktari, unajua mimi leo kusema unajua wewe pia uko fair juu kusema kweli mimi mwenyewe hata sikusumbua mimi mwenyewe,
Na hapo sikuhurumii kwa lolote lile. Na kuanga fair kwa mtu mwenye anakuanga straightforward na maisha.
na si nimekuwa straightforward, nimeleta hizi vitu.
Sitakuwa fair na maisha yako kama wewe mwenyewe ulikuwa unafanya mambo kama yale. Hakuna venye nitakuwa fair kwako. Mambo yenye nilikupata ukifanya, mambo yenye hata ungeheshimu bibi yako unajua nakuja na unafanya, siwezi kukuwa fair nayo. Na ndio maana nitahakikisha kwamba mali yake yote utamrudishia.
Amen.
Sikuachi na kitu lolote lake.
Amen.
Na, daktari unachukulia hii kitu personal sana.
We.
Ya daktari ako hapa kuhakikisha
Amen.
Daktari unachukulia hii
mali ya Becky
Niko hapa
kitu personal sana.
imerudi.
nihakikishe mali ya Becky yote nimemrudishia.
I'm safe. Thank you. Thank you, daktari.
Na wewe
Hivyo
Kitu.
kula nyasi yako polepole, wacha
Wacha kusukuma moto kwa kitu
Ebu.
kutupigia kelele hapa.
yenye hauko na wewe.
Nani niko?
Kula nyasi hapo polepole, unapiga kelele.
Niko.
Mwizi wewe.
Hey, sasa ni mwizi.
Sasa bebu wake amegeuzwa kuwa mwizi.
Akitanda hakuwa mwizi.
Nifanye aje? Mimi nimechoka nje.
Na sasa ni documents tunataka na vitu zingine ujue bado
Hizo
Vitu zingine gani?
zinakuja kuchukuliwa.
vitu zingine zenye bado zimebaki, pesa zenye ziko kwa accounts zako,
Magari na pesa.
Hii ndio kitu ya mwisho mimi napeana.
zenye ziko kwa accounts bado nazitaka. Nataka gari zangu, nataka kila kitu, everything that you own under my name, everything.
hiyo si kitu ya mwisho. Nataka kukuashua hiyo si kitu ya mwisho.
Gari hizi,
Na mimi
Hey.
We
gari ngapi hizo mazee?
sitatumia neno tafadhali uweze kupea Becky vitu zake.
yeye anazijua alinunua magari ngapi, anajua mwenyewe.
Nitafanya kazi yangu na nitahakikisha umemrudishia vitu zake zote. Si ati natumia neno tafadhali.
Mimi nataka mali zangu.
Jua tu hivyo.
Mimi nashangaa binadamu. Wewe ulikuwa na nini wewe kwanza wewe Frank, wewe unanisaliti, wewe ulikuwa na nini?
Hey.
Mimi nakusaliti na nini?
Mimi
Mimi nimekusaliti na wapi?
nahakikisha Nahakikisha bibi yako ako nyumbani anakula vizuri, anakaa vizuri. Nahakikisha uko na bibi yako hapa Nairobi anakaa vizuri. Bado nakupea wasichana unakaa nao kwa nyumba yangu.
Hey.
Nakupea kila kitu. Ni nini unanisaliti unachukua vitu kama sijui unapeana?
Sasa nakusaliti aje na yeye hata
Mi naleta vitu kama hizi hapa nikijua bado kuna vitu tuko nazo hapo, kumbe wewe ushapeana.
huyu bibi yako hata ameharibu kila kitu, hata bibi yangu ni kama asasikia kila kitu.
Kuna kitu moja yenye ningependa kukufahamisha Bwana James.
Mi sijui, ameniharibia maisha huyu, amevuruga kila kitu.
Mimi sijakuharibia maisha.
Kuna kitu moja yenye ningependa kukufahamisha.
Wewe umeniharibia maisha.
Lakini wewe umeharibu maisha yetu.
Mimi sijakuharibia maisha.
Wewe umeharibu maisha yetu.
Alikwambia kwamba bibi yake ako sawa. Wewe ulihakikisha ati bibi yake mwenye ako nyumbani ako sawa, lakini hiyo pesa alitumia na maside chicks wake. Bibi yake amekuwa amepitia maisha ya shida sana, na ndio nitafanya mambo yangu ndiposa niweze kuleta huyo bibi yake katika mahali titakuwa, na utaweza kujisikia wewe mwenye, na hata utamuona maisha yake vile yamekuwa magumu.
Hizo ni mambo zake.
Hajakuwa akimsaidia.
Hizo ni mambo zake.
So usiseme ati amekuwa akikaa poa na bibi yake.
Mimi hizo hazinihusu. Hizo ni mambo zake, mimi hazinihusu. Mimi nilifanya kenye
Hamtasema bibi yake amekuwa poa, na mimi katika kioo changu naweza kupatana na mashida yenye huyo mama amekuwa akipitia. Hilo msimuweke katika hayo mambo.
Sasa ulitaka hii mambo ininyonge kwa nini?
ikunyonge aje, sungenyamazia, si ndio mimi nimeleta title deed.
Ninyamazie. Unaona hivi vile umekuja hata hivyo hivyo ndio hata mimi nilistukia nimefika nimekuja.
Sungeacha nipeane hii. Sungeenda hata upotee hata huko nyumbani. Sungeenda hata uende upotee hata huko Mombasa ama hata huko
Mpotee na mali
Wewe unajua
ushago.
zangu. Mpotee na mali zangu.
wewe unajua nimepotea kutoka wapi?
Na yeye mtu ni nani?
Unajua nilikuja kutoka wapi?
Wewe na wewe mbona unaacha unapatikana?
Mtu ni nani?
Alafu nakuja unaniambia hapa story ya umeletwa by force na nakuja napata umekaa katikati yao wanawake
Unaona
hao wanawake
Na wewe mbona
hiyo kukaa sio
wawili hao.
hukuenda upotee na hizo mali?
kupenda kwangu.
Wewe pia umeletwa. Mbona hukuenda kupotea nazo? Mbona una blame mwenzako?
Mimi mwenyewe
Mimi
We,
nimeamua kuleta hii.
nimepata mali zangu.
mambo ni ngumu hapa.
Daktari mwenyewe amekwambia
Nataka mali zangu zenye bado uko nayo.
Hata wewe hautakuja
Hata yeye ameamua
Shamba langu lenye
kuamini.
kuenda.
alikuwa nayo nimepata, nimeregeshewa.
Mambo ni ngumu hapa naona.
ni ngumu nini?
Mambo ni ngumu hapa.
Wewe vaa dera, wewe ushakuwa mwanamke. Mambo ni ngumu nini?
Wewe ongea hivyo.
Sasa ulitusi rafiki
Wewe vaa dera
Ongea hivyo tu.
wako Vadera.
ushakuwa mwanamke. Ona unataka beki. Unaona venye unamsongea ama unamtaka na
Anitake niende na yeye wapi?
Hata kugeuza maneno.
sijui.
Namtakia nini sasa?
Wewe geuza tu maneno. Mimi nataka mali
Si
Mimi namtakia
zangu.
angalia mali nimesimama, angalia mali wewe umesimama. Unamtaka ama?
Wewe uko na reason yako ya kusimama hapo.
Naweza kuachia muende mshare na ule ndugu yangu ule mwenda wazimu.
nimtakie nini? Akuona mimi siwezi share bibi na mtu wala iwe ni girlfriend, siwezi kaa nao.
Mimi nataka mali zangu.
Siwezi kaa nao sahi.
Daktari, naomba unisaidie nipate mali zangu back.
Lakini unachukua wasichana wa
Sasa pia umekuwa
Bado amekwamilia hii title
watu.
umelete title deed ya.
deed ya nyumba.
Hajakwamilia na hakuna mahali popote penye anaenda nayo.
Amen.
Kwa hivyo Mr. James, tafadhali Becky, unaweza keti chini upewe title deed yako, ipokee vizuri.
Harakisha.
At least amen.
Ipokee, akupee vizuri, ipokee kwa mikono yako, tuangalie kama ni ya kweli ama sio kweli.
Kwanza nipe na heshima.
Heshima.
Kwanza nipe na heshima.
Sasa mwanamke anakaa chini anasema apewe vitu kwa heshima.
Unajua wewe enda ukae chini na wanawake wenzako, si ulikuwa umekaa?
Sasa na wanawake
Tumegoja.
Mimi sikujui, mimi sasa sikujui.
wenzangu waje. Sasa wewe umekuja hapa aje? Wewe pia ni mwanamke, hata wewe utakuwa mwanamke, wewe unitusi tu mwanamke.
Mimi sikujui. Mimi sikujui. Mimi sikaa penye mlikuwa mmekaa. Mimi nipeane vitu napeana niende.
Uende wapi?
Mimi hata si lazima nikae.
Niambia kwanza. Bado uniambie kwanza magari zangu nitapataje, pesa zangu zenye uko nazo kwa account.
Wewe ushaona hizo magari?
We, nazitaka na, daktari akishasema mimi najua iko.
Mimi hata sitakaa huko. Wacha kuniambia mambo ya mwanamke eti nikae nikae.
Juu mimi sikujua kwanza eti kulikuwa na nyumba na daktari ndiye amefanya nikajua.
Wewe kwanza wewe. Lakini unaona wewe hii mambo yetu hii tutamaliza kisisi.
Hiyo naye
Hii tutamaliza
Hiyo
mumalize kinyinyi, lakini mimi
kisisi.
mtapelekana na huko.
mali zangu nataka.
Kwa sasa kaa na hao watu wako hao, unaona wanakutetea hata.
Si watu wangu waje.
Si unaona wanakutetea hata. Ama unataka huyu dada ya Beki, huyu hata hezi za.
Unaona hivi vile umepatikana hapa, hata mimi nilipatikana.
Sisi hatumtaki.
Unataka kuoa mpaka huyu. Wewe unajua unapenda bibi wengi, unataka kuoa mpaka huyu.
Wakati wa mwingine utanipata na mtoto.
Huyu hana kitu na hata hezi za.
Huwezi ona haya. Nani hawezi zaa?
Hata hezi za. Unamtaka ama pia yeye?
Na usitusi dadangu.
Daktari ataniombea.
Nani amekwambia namtaka?
Usitusi dadangu.
Utafanya nini?
Amekwambia namtaka?
Juu hata kwenu kuna kilema.
Mtusi utafanya nini?
Usitusi dadangu.
Rudisha mali. Kwani ulikuwa unafikiria sisi tutakaa hapa tukiteseka?
Nadhani leo ulikuja hapa
Wewe ni wewe na
Wewe
kama hutaki adhabu.
wasichana.
naye rudisha mali, hizo mali wewe umeonea wapi?
Usitusi dadangu.
Hii
Usijali.
Wewe unaishi kwa hii boma wewe?
adhabu si wewe unapeana adhabu, usinitishie na adhabu.
Beki akiwa na pesa hata mimi niko na pesa.
Haya.
Ni dada yangu. Akiwa na pesa hata mimi niko nazo.
Usinitishie na adhabu, si wewe unapeana adhabu hapa.
Wewe unaishi hapa?
Usijali.
Wewe unaishi hapa
Daktari yuko hapa kwa ajili yangu na
Shamba ni yangu.
ugonganie mali.
ukumbuke hilo.
Shamba nimepewa pesa. Ni nini ingine?
Mimi hadi saa hii sikuogopi.
Wewe unang'ang'ania vitu za kupewa
Hey.
We
Na wewe ulikuwa ukiwa nani
ndio kuharibu ya kwa wenyewe.
Frank, nyamaza nifanye kenye lili.
kwake?
Nipe hili.
Hey. Vitu za wenyewe.
Zirudi, abaki mkono mtupu. The man I picked from gutters.
Na sahii amerudi kuniringia.
Sawa wasichana.
Unaniambia gutters nini?
Ndio hii details zako
Hey.
Just remember, kaa chini ukumbuke penye nilikupik.
ziko hapo.
Ulinipick wakati ulikuwa unalala na ndugu yangu.
From gutters.
Basi
Kwa gutters.
Sitaki mabishano, fanya venye nimekuambia ndiposa
uangalie mahali yako. Nini nini?
Oh my God.
nikamilishe hili kazi, niende kwa nyingine.
Thank you. Thank you.
Wacha tuone sasa kaa itafanya huo dadako mwenyewe zaa zae.
Hey.
Atazaa, nitamfungua katika jina la Yesu.
Dadangu atazaa kwa jina la Yesu.
Huyu hata amekuja kuharibu kwa wenyewe, atazaa.
Utaniona na mtoto.
Oh,
Amekuja kuharibu huyu.
Utaniona na mtoto.
Wewe unajua nini kwa hii
I'm
Oh my God.
familia?
going to write this
Hakuna.
Na inawauma.
under my son's name.
Hey, inawauma.
Ni nini inakuuma?
Naenda kuandikia mtoto wangu kijana.
Oh my God.
Hii ilikuwa mali yake.
Enu muandikie. Wewe mwenye ulizaa nje.
Hiyo ingine nishapewa.
Hii itakuwa yake, itakuwa yake.
Pesa nishapewa.
Enu muandikie.
We unabaki mikono mtupu.
Sasa unabaki ngo.
Utashangaa sana.
Utabaki mikono mtupu.
Una hata kitu.
Huyu
Tabaki mkono tupu.
Masai chicks wote
amekuja kuharibu.
Hauna kitu, wale wasichana ulikuwa
wanakutoroka, utabaki alone.
Amekuja hapa kuharibu tu.
nalika nao.
Sasa wewe unajua nini kwa hii boma?
Wale wasichana ulikuwa nalika nao ngo. Hauna kitu ya kuwapea.
Hey.
We hata usiniambie kitu wewe.
Si nyamazi.
Unyamaza wewe.
Oh my God.
Nilinyamaza wakati ule mlikuwa nafikiria.
Unategemea hapa dadako akubadilishie maisha, unateseka nyumbani.
Si ndio, ni dada yangu na arudi kwako. Atarudi kwa nyumbani.
Kwa hivyo hii title deed iko sawa kabisa, ni original.
Tukakae vizuri.
Iko sawa kabisa, ni original,
Oh God, thank you.
Hey.
ni mali ya Becky.
Wa?
Oh my God.
Becky ameweza kupata vitu zake na zinaendelea kukamilika,
Oh.
Penye wivu wajinyonge.
imebaki magari pia na pesa zenye pia atakuja kumpea.
Asante Mungu wangu. Daktari ubarikiwe.
Na pia kuna jambo ambalo ningependa kuwafahamisha Becky, muweze kujua hili.
For my sister.
Yes.
Bwana James, kuna jambo ambalo nitajua litakera moyo wako sana, lakini pole kwa hili. Chenye imefanya tukuje na huyu rafiki ya bwanako mpaka mahali hapa ni juu kuna jambo nyingine la maana nilikuwa nataka kuwaambia.
Okay.
Na I'm sorry to tell you that